Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa tukufu ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaeleza kuhusiana na auqatul ijaba, nyakati za kujibiwa dua. Katika nyakati za kujibiwa dua akasema katika hizo ma yarji'u ila al-awqat, kuna zile zinazorudi kwenye nyakati. Kuna hali za kujibiwa dua na kuna nyakati za kujibiwa dua. Kwa leo taeleza sehemu 12 ambazo hujibiwa dua. Awalan, ya kwanza, adduau inda al-adhani, ni dua wakati wa adhana, na haya ni kwa hadithi iliyopokewa na Imam Hakim. La pili, baina al-adhani wal iqama, ni kati ya adhana na iqama, pia pale hujibiwa dua, na hayo ni kwa mujibu wa hadithi ambayo akhrajahu Malik fil Muwatta'i, ameipokea Imam Malik katika kitabu chake kikubwa cha Al-Muwatta. Tatu, inda al-iqama, wakati wa kukimiwa swala, na haya ni kutokana na hadithi ambayo kwamba ameipokea Imamu Abu Daudi wa Tirmidhi wa hasanahu. Kwa hiyo anaendelea akasema, rabian, nne, inda hudhuri swafi, wakati wa kuhudhuria swafu, liljihadi, kwa sababu ya jihadi. Wakati vita vimeshikana, basi ni kwamba mtu kwenye swafu pale ya kupigana na makafiri akiomba dua pale hairudi. Khamisan, fi thuluthi laili al-akhir, tano ni katika theluthi ya usiku ya mwisho, kuanzia saa 9 kushuka chini huku saa 10, 11 kasoro hivi, baadhi ya majira mpaka saa 11 na dakika 10 na robo. Basi katika theluthi ya mwisho wa usiku, basi hapo dua hujibiwa. Haya, sadisan, sita, inda ru'yatil Kaaba, wakati wa kuiona al-Kaaba. Unaposafiri kwenda Makkatul Mukarrama, umeingia katika Masjidil Haram, basi ile unaiona al-Kaaba tu mara ya kwanza pale, ukiomba dua pia hairudi, hukubaliwa manake. Na haya ni kwa mujibu wa hadithi ambayo akhrajahu Tabarani, ameitoa Imamu Tabarani. Sabian, idha salla almuslimu ba'da zawali shamsi wadaa stujiba lah. Anaposwali Muislam baada ya kupenduka jua na akaomba dua pale hujibiwa. Haya, thamani ya nane, fi yaumi ljumaa, ni katika siku ya Ijumaa kama ilivyokuja katika hadithi ambayo akhrajahu Sheikhani, wa huwa al-Bukhari wa Muslim, wa huma al-Bukhari wa Muslim, nao ni Bukhari na Muslim wamepokea hadithi kwamba katika siku ya Ijumaa kuna saatul ijaba ambayo Mwenyezi Mungu ameamua aifiche. Tasian, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, wa Lailatul Qadri, na usiku wa Lailatul Qadri pia hujibiwa dua. Na haya ni kwa mujibu wa hadithi ambayo ameipokea Imamu Tabarani. Imamu Tabarani wamepokea hadithi inayoeleza kuhusiana hilo. Ashiran, 10, fi ashri Dhilhijja wa yaumi Arafa, katika 10 la mfunguo tatu na ile siku ya Arafa pia hujibiwa dua. 11, fi sujud, katika sijida, katika hadithi akhrajahu Muslim wa ghairuhu, hadithi ambayo ameipokea Muslim na wengineo, dua katika sijida hukubaliwa. Na 12, inda albukai min khashyatillah, wakati wa kulia kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Waomba dua ukajiwa na kilio cha kwikwi pale, tumbukiza jambo lake pale, dua yako itakuwa ni mustajaba.
Au yanatolewa mawaidha yakakuingia ukaona machozi yanatoka pale, tumbukiza jambo lako, basi ni waktul ijaba. Anasema thalithan ma yarjiu ila al-amakin. Tatu, kuna yale yanayorudi katika sehemu. Hapa tumeeleza nyakati, sasa tunakuja kwenye sehemu ambazo hujibiwa dua. Yustajabu dua baina rukni wal maqam, hujibiwa dua vile vile kati ya rukuni liyamani kule Makka katika Masjid al-Haram, wal maqam na maqamu Ibrahim, hapo mahali hujibiwa dua ukifika. Wa fil multazami, na katika sehemu inaitwa Multazam, na hapo hujibiwa dua kwa mujibu wa hadithi ambayo ameipokea Said ibn Mansur wal Baihaqi. Haya, akasema halafu dawatu rajuli fil bariya, dua ya mtu akiwa porini huko bara, pengine kapotea au yuko peke yake, na ni akiomba dua hapo basi hukubaliwa. Na haya ni kwa mujibu wa hadithi aliyopokea Abu Nuaim kuhusiana na kutolea habari za maswahaba. Lau sikuogopea muda tungeisoma kila hadithi, yani hayo ndio yazungumza, ina maana yana hadithi zake hapa. Lau kama nisingeogopea kurefuka kwa muda ningeisoma kila hadithi, kila sehemu na hadithi yake. Halafu nne, arrajulu yaqumu min al-laili fayatawalla wa yusalli wa yad'u, ni mtu anayesimama wakati wa usiku akatawadha akaswali kisha akamwomba Mungu, hujibiwa dua hapo. Halafu rajulun yakunu maahu fi'atun fayafiru anhu ashabu fayathbutu fil jihad. Halafu ni mtu ambaye anakuwa anacho kikundi, halafu kikundi hicho kikamkimbia, wakamkimbia jamaa zake, yeye akathibiti katika jihadi, akiomba dua hapo pia hairudi. Na haya ni kwa mujibu wa hadithi ambayo kwamba ameipokea akhraja Abu Nuaim. Haya, kwa hiyo anasema rabian ma yarjiu ila dua, kuna yale yanayorudi katika dua. Dua gani? Yani ambazo ukiomba dua hizo huwa zinajibiwa. Ni kama vile kusema ya badia samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum. Ya badia samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum. Ewe mwenye kudizaini hizi mbingu saba na ardhi saba, ya hayyu ya qayyum. Maneno haya ukiyaomba pia kuna uhakika mkubwa wa kujibiwa. Jengine ni kusema as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa antal mannan. Hapa pia ni katika vitu ambavyo dua hujibiwa. Na hii ni katika maneno ambayo hujibiwa dua, ni kwa mujibu wa hadithi ambayo ameipokea akhraja ahlu sunani wa Ibn Hibban wal Bukhari fil Adab al Mufrad wal Hakim. Haya, vile vile anasema katika vitu ambavyo vina maneno ambayo yanafanya mtu dua yake nakubaliwa ni kusema as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haya, lakini vile vile rabia nne, tikraru ya Rab ya Rab ya Rab, ni kukariri kariri tamko ya Rab ya Rab ya Rab ya Rab. Ukiomba dua alafu mwisho unarudia ya Rab ya Rab ya Rab, basi hayo maneno basi mtu akiyarudia ni sababu ya kujibu dua yake. Tamko jingine ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ewe mwenye kurehemu mwenye kurehemiana. Anasema hilo ni katika matamko ambayo upendelea sana yawe mwisho wa dua yako, basi itakuwa ni dua hiyo yenye kujibiwa. Hasa ukiirudia mara tatu, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Tamko jingine ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram. Mtume anasema alidhu bi ya dhal jalali wal ikram. Shikamanena hili tamko la ya dhal jalali wal ikram ni katika matamko ambayo yanampendeza Mungu, yanasababisha dua yako ijibiwe haraka. Tamko la saba, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hayo ni katika maneno ambayo kwamba Dua ambayo kwamba ameiomba Nabiullahi Yunus, kwa ni katika matamko ambayo Mwenyezi Mungu ameyachagua kwamba hayo akiombwa kwa hayo basi dua hukubaliwa. Jengine ni kusema ya malikal mulki tu'til mulka man tasha, mpaka mwisho wa surati Ali Imran aya ya 26 mpaka aya ya 33. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo kwamba hujibiwa dua na matamko ambayo ukiyatumia basi dua hujibiwa. Tutakuja kuendelea katika kipindi kijacho kueleza mawani'ul ijaba, vizuizi vya kujibiwa dua. Mpaka hapo tukome, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa minkum wa ila liqa.